BIENVETV tunatembea usiku kucha mitaa mbalimbali na tupo kwenye Christmas ya wenzetu wakiendelea kupiga vyakula tofauti tofauti. Nimeona kwenye sahani kuna mizabibu, lakini pia kuna apple, lakini pia kuna mambo tofauti tofauti. Na huyu mmoja tupo katika sherehe hii ya Christmas na kipindi usiku wa manane, ambapo BIENVETV inaendelea kutembea hapa na pale kupiga story na watu tofauti tofauti walioko hapa nchini Marekani. Na leo kabisa tupo mitaa tofauti tofauti, na hapa tunaye mwanamama ambaye anavunja mchezo wa meno, anavunja mchezo wa meno ambao ni mchezo wa kipekee sana wa vunja meza, vunja meza, vunja meza. Habari ya wakati.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Masoka Wilson.
Sio Masoka Wilson Tox.
Oh yeah. Sorry, nilisahaulika kuongeza Tox.
Okay, hapa nchini Marekani una muda gani?
Kwa sasa nina miaka 6 kama sikosei. Yeah.
Maisha ya Marekani yakoje?
Maisha ya Marekani yako sawa. Kama kwa tumika kazi tu maisha ya Marekani yako bien.
Ndio.
Yeah.
Lakini kuna wengine wanasema ya kwamba maisha ya Marekani ni maisha yenye tabu sana.
Kwao, lakini kwangu mimi ni sawa kama ninatumika kazi najisikia niko bien kwa sababu niko napata pesa, so sioni shida sana.
Okay, na twende moja kwa moja. Wapi unaishi?
Wapi naishi? Naishi hapa Lancaster, Marekani.
Lancaster, Marekani, jimboni Pennsylvania.
Yeah.
Una muda gani hapa Lancaster?
Ni mwaka moja na miezi 6 kama sikosei. Yeah.
Unawezaje kutofautisha mwaka mmoja wa kuwepo katika eneo hili la Pennsylvania, Lancaster, ikiwa na maana miaka 5 mingine ulikuwa ukiishi maeneo mengine? Unaweza ukatenganisha haya mazingira mawili?
Ya, naweza kwa sababu kwa hiyo miaka 5 hapo nyuma nilikuwa sijaolewa niseme hivyo. Yaani kuna tofauti ya kuwa kwenye ndoa na kutokuwa kwenye ndoa. Lakini hapa kwenye ndoa kuna utofauti kwa sababu kuna vitu vingi ninavyopitia, sio mabaya, ni mazuri tu. Yaani tofauti na kama najua hata watu wengine wanaelewa kuwa kwenye ndoa na kutokuwa kwenye ndoa, jinsi tofauti zilivyo. Yeah.
Ni vizuri, na sisi mada yetu ipo moja kwa moja kuhusiana na upande wa maisha ya ndoa. Wengine wanasema hapa Marekani kuwa single ndo bora zaidi, wengine wanasema kuolewa ndo bora zaidi. Kati ya kundi hizi mbili, wapi ambao wapo sahihi?
Kwa ngambo yangu mimi kuolewa ndo ngambo nzuri zaidi, sababu ukiwa na mume ni kitu ambacho kinakutia happy cha kwanza kwa upande wangu, inakutia furaha, na tena hata kwenye maisha hapa Marekani kuna mambo mengine mnasaidiana kama vile mambo ya bill, mambo mengine tu tofauti tofauti mnaendesha kwa pamoja. Yeah.
Kwa kumalizia, washauri wale ambao bado hawajaoa.
Ngoja kwanza nifikirie swali.